Kila mara unapokataa ya Musa, basi utayaona ya Firauni. Mkataa pema pabaya pana mgoja.
Nitawamaliza ninyi wote. Sipendi ujinga.
Sasa huyu ndio wakati mwafaka.
Leo ni kwake, kesho itakuwa ni kwangu.
Baby, huyu hapa dada yangu.
Sema mimi ni dada yako.
Sogea mami. Shenzi mkubwa wewe. Nataka uniambie huyu Rose nani akufundisha?
Amir amekuwa na mke mwema alomvumilia kwa kila hali, ila Amir aliendelea kumnyanyasa kila kukicha bila sababu za msingi
Mshenzi mpumbavu mjinga, warozi wanga wakubwa nyinyi.
Nyumbani sisi hatuko hivyo shemeji yangu.
Very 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 nice.
Unamfundisha jamaa yako tabia mbaya.
Ondoka. Naomba ondoka.
Unaenda. Unaenda.
Nenda huko.
Utanielewa chumbani. Mshenzi mkubwa wewe. Unataka ujinga hapa?
Alimharibu sura tena.
hadi akaachana naye.
Sijui shemeji ana matatizo gani katika kichwa chake.
Ila ujue malipo ni hapa hapa chini ya jua.
Neema haijulikani mpaka inapomwondokea mja, na ng'ombe hujua thamani ya mkia wake hadi unapokatika. Baada ya kuachana na Zuleikha, alimwoa Rashmi ambaye alikuwa mwanamke paswa kichwa.
Hebu kwanza kelele, unaongea ujinga tu.
Wewe unataka kama sijamregeza ule nikamlainisha, unafikiria tutafanikiwa? Lakini
Mimi namtaka Samiri hapa, la sivyo hapakaliki, hapaliki, hapanyiki, hapavaliki.
Unadhani Rashmi atamfanyia nini bwana Amiri? Na Zuleikha huko alipokwenda vipi? Aliendelea kuteseka au alifarijika? Hayo na mengine ni ndani ya filamu Jeraha la Moyo Wangu itakayopita kwenye chaneli yako pendwa Aisha Media.